Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua kile kitabu cha Isaya sura ile 45 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ile 45 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwenye ule mstari wa kwanza, anasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Hapo kwenye neno Koreshi weka jina lako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo sema haya ndiyo Bwana amwambiayo, alafu malizia masihi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Tuntufye masihi wake, amwambiayo Jeni masihi wake, amwambiayo Musa masihi wake, amwambiayo Emmanuel masihi wake. Bwana asifiwe. Kwa anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Anasema nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua nini? Milango mbele yake. Alafu anasema hata malango hayatafungwa. Hata malango hayatafungwa. Twende Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11. Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 11, anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hebu sema yatakuwa wazi daima. Sema tena yatakuwa wazi daima. Lile neno daima maana yake siku zote. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea na hiyo mistari miwili na kuna kitu Roho Mtakatifu atakusaidia kukipata kwenye ibada hii. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu wakati anazungumza na Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, alimwambia hivi Yeremia, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka kwenye hilo tumbo nalikutakasa. Tayari nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Tayari nilikufanya kuwa. Tayari nilikufanya kuwa. Okay. Kama Mungu anazungumza na wewe leo, anasema kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikujua, na kabla hujatoka kwenye hilo tumbo nilishakutakasa. Tayari nilikufanya kuwa nani? Yeremia alifanywa kuwa nabii wa mataifa. Wewe ulifanywa kuwa nani? Niulizie jirani yako, wewe ulifanywa kuwa nani? Akwambie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana anasema kabla hujatoka kwenye lile tumbo tayari ulitakaswa, tayari ulifanywa kuwa. Unisikilize mtoto wa Mungu, hii kitu itakusaidia sana. Duniani, huku duniani hatuji kutafuta sisi ni wakina nani. Halo, Bwana asifiwe.
Hatuji kutafuta duniani tumebeba nini. Duniani hatuji kutafuta hatima zetu. Duniani tunakuja kufanyia kazi tulichokuja nacho. Na ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, hujatoka kwenye hilo tumbo nilishakutakasa. Tayari nilishakufanya kuwa. Yeremia alikuwa anasema, unajua mimi ni mdogo, unajua hivyo vitu siwezi kufanya, unajua siwezi. Mungu anamwambia no, sio kitu cha leo. Ajenda yangu mimi na wewe sio ya leo. Ajenda yangu mimi na wewe ilikuwa kabla sijakuweka kwenye tumbo la nani? La mama yako. Kuna mahali mimi na wewe tulifahamiana. Kuna mahali mimi na wewe tulikuwa tunajuana. Na kwa sababu ya namna ninavyokufahamu ndio maana nikaamua uende wapi? Duniani. Nilipokuwa ninakutuma duniani, sikukutuma duniani ukatafute cha kufanya. Nilikutuma duniani ukafanye nilichokutuma. Hujaja duniani kutafuta cha kufanya. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, hujaja duniani kutafuta cha kufanya. Umekuja duniani kufanya ulichotumwa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo duniani tumekuja kufanya tulichotumwa. Hatujaja kutafuta cha kufanya. Ukielewa hapo unavuka. Kuna watu wengi sana wanafikiri wamekuja duniani kutafuta cha kufanya. Yaani Mungu hawezi kuwa mzembe kiasi hicho. Mungu hawezi kuwa mzembe kiasi hicho. Kwamba amekuleta duniani ajui unakuja fanya nini. Amekuleta duniani ajui kitakachotokea. Anamwambia Yeremia, sijakuweka kwenye tumbo la mama yako, tayari mimi nakujua. Hujatoka kwenye hilo tumbo, tayari nilishakutakasa. Na tayari nilishakufanya kuwa nabii wa mataifa. Manake wewe Mungu alishakufanya kuwa nani? Kuna mtu Mungu alishamfanya kuwa mwalimu. Kuna mtu Mungu alishamfanya kuwa mfanyabiashara. Kuna mtu Mungu alishamfanya kuwa mtumishi. Kuna mtu Mungu alishamfanya kuwa mbunge. Kuna mtu Mungu alishamfanya kuwa waziri. Hakijaja tokea leo. Kabla hujatumwa ndio unaambiwa kitu cha kwenda kufanya nini? Kufanya. Hivi ushaona mama anamwambia mtoto wake nenda sokoni, ukifika huko utajuaga huko huko cha kufanya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatuma hivyo mtoto sokoni. Mwanangu wewe nenda tu utajuaga huko huko mbele. Sasa panda hiyo basi nenda Dar es Salaam, utajuaga huko huko mbele huko Dar es Salaam. Utajuaga huko huko. Unapomtuma mtu manake tayari una ajenda. Tayari unajua unataka akafanye nini. Ndio maana unaposoma kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema I know the plan I have for you. Maana yake ninajua mipango nilionayo kuhusu wewe. Mungu haleti mtu duniani ambaye hana mipango naye. Ukiona umekuja duniani, kuna mpango ulioanza na umeisha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiona umezaliwa ujue umeshakufa. Hiyo ngumu kumeza. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Meza hivyo hivyo. Yaani ukiona umezaliwa ujue pia umefanya nini? Ujue pia umekufa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu waga anautangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo. Au nikusomee? Soma mwenyewe Isaya 46 mstari wa 10. Anasema mimi ni Mungu, hapana aliye kama mimi, ninatangazaga mwisho tangu mwanzo. Anasema ninasimuliaga tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu ndilo litakalo simama. Kwa hiyo Mungu waga anautangaza mwisho kwanza mwanzoni.
Mungu haanzishi kitu ambacho hakijafanya nini? Hakijaisha. Na ndio maana mlipopata tu wazo la kujenga kanisa, kwenye ulimwengu wa roho kanisa lilikuwa limefanya nini? Limeisha. Mungu alikuwa anajua mpaka nani atamuinua, nani atapambana, nani atatafuta hela wapi, nani atasimamia. Yaani kitu kikianza kimeisha. Tunakwenda sawa? Mtoto akilia ng'aa, tumepata mtoto wa kike, tumepata mtoto wa kiume. Na jeneza lake limeshatangazwa rangi gani? Kama itakuwa jeupe, litakuwa la maluni. Tunakwenda sawa? Na ndio maana kama unavyopewa cheti cha kuzaliwa ndivyo utakavyopewa cheti cha kufanya nini? Cha kufa. Kwa nini? Kwa sababu mwisho huwa unatangazwa wapi? Mwanzoni. Mwisho huwa unatangazwa mwanzoni. Kwa hiyo Mungu anaujua mwanzo wako na mwisho wako. Hamleti mtu duniani ambaye hajui mwisho wake. Hamleti mtu duniani ambaye hajui mwisho wake. Kwa hiyo tukija duniani hatujaja kutafuta cha kufanya. Tumekuja kufanya tulichotumwa. Kwa sababu kile tulichotumwa kina muda. Na ndio maana kafuatilie, Mungu kabla hajamleta mtu duniani alimtengenezea kwanza nini? Muda. Cha kwanza Mungu kuumba kilikuwa ni nini? Muda. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza mwanadamu hayupo. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Ya pili, mwanadamu hayupo. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya ngapi? Mwanadamu. Kwa nini muda umetangulia? Mwanadamu akija aambiwe, bwana kuna tarehe 1 Januari, kuna tarehe 30 Disemba, mwaka wa kwanza umekata, na miaka tuliyokupa ni 30 tu, mwingine miaka tuliyokupa ni 40 tu, mwingine miaka tuliyokupa ni 50 tu, mwingine miaka tuliyokupa ni 60 tu. Kila mtu kulingana na muda aliyopewa. Kila mtu kulingana na muda aliopewa. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Nataka hapo pakae sawa kwamba Mungu alipokuleta duniani alikuwa amejua kabisa unakuja kufanya nini na utafanya kwa muda gani. Kwa hiyo uelewe kabisa hamjafahamiana na Mungu leo. Wewe na Mungu mlifahamiana huko ambako hakuna muda. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana, no, fungua Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Kuna kitu kidogo hapo cha kukielewa, ukikielewa utavuka sana. Unaposoma kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11, tutaanzia kwanza ule mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema hivi kwenye mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anasema kama vile alivyotuchagua. Lini? Alituchagua lini? Kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alituchagua sisi, dunia haijafanya nini? Haijatengenezwa. Dunia haijakuwepo. Kwa hiyo kuna mahali sisi tulikuwepo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza mtoto wa Mungu, itakusaidia. Tulikotoka hakuna muda. Kunaitwa kwenye umilele. Kule watu hawatoki bila sababu. Huku tunapokuja kwenye muda, kila mtu anapewa muda wake. Ukiona umetolewa kwenye umilele, umeletwa kwenye muda. Tunakwenda sawa? Manake kuna kazi maalum ya kufanya na zamu yako imefanya nini? Imefika. Kwamba fulani na fulani na fulani, muda wenu wa kazi umefika. Kwa hiyo Mungu anasema fulani na fulani mnakuja huku kwenye muda. Huku kwenye muda fulani nimekupa miaka 30. Fulani nimekupa miaka 45. Fulani nimekupa miaka 70. Fulani nimekupa miaka 100. Kwa hiyo mnakuja huku.
Kwa hiyo watu wanahama kutoka kwenye umilele wanakuja kwenye nini? Kwenye muda. Wakimaliza kufanya wanachofanya, wanatakiwa tena watoke kwenye muda warudi kwenye nini? Kwenye umilele. Tunakwenda sawa? Na unapotoka kule kwenye umilele, unapokuja kwenye muda, kwa sababu una kazi maalum ya kufanya, unapewa na milango itakayokusaidia kufanya hiyo kazi. Kwa kama mimi nimeletwa duniani niwe baba wa familia, niwe mtumishi, niwe kiongozi kwenye mtaa, niwe mwalimu, niandike, nifanye nini? Kwa kama nina majukumu matano, nitapewa milango mingapi? Mitano. Hiyo milango inatakiwa kuwa wazi. Kazi ya hiyo milango ni kunisaidia mimi kutimiza wajibu niliopewa. Tunakwenda sawa? Nikiwa nyumbani kwangu, mtoto wangu anahitaji ada. Tunakwenda sawa? Kuna mlango unatakiwa upitishe nini? Ada. Nikiwa kwa mke wangu, mimi ni mume, si ndio? Mke wangu anahitaji kutunzwa na mume wake. Maana yake kuna mlango wa kumtunza nani? Nikiwa kwa wazazi wangu, mimi ni mtoto, wanahitaji kuhudumiwa na mtoto wao. Maana yake kuna mlango unatakiwa kuwasaidia nani? Wazazi. Tunakwenda sawa? Nikija kanisani, kuna ujenzi wa kanisa, natakiwa kununua dirisha. Bwana asifiwe sana. Maana yake kunatakiwa kuwe na nini? Na mlango unaosaidia kufanikisha ajenda za wapi? Za kanisani. Maana kanisani hakuna dirisha tu, kuna na vyombo, kuna kuweka marumaru, kuna kununua kiwanja, kuna kununua shamba. Huo mlango na wenyewe unatakiwa uwe wazi. Tunakwenda sawa? Nikifika mtaani kwangu, mimi ni mdau wa maendeleo. Anakuja mwenyekiti wa kijiji anasema tunahitaji madawati shuleni, watoto wanakaa chini, ninahitaji niwe na nini? Na mlango. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kulingana na majukumu uliopewa, unatakiwa kuwa na milango inayolingana na nini? Na majukumu Mungu aliyofanya nini. Na ndio maana unaona maandiko yanasema ukipewa vichache utadaiwa vichache, ukipewa vingi utadaiwa vingi. Kwa hiyo kulingana na majukumu na responsibility ulizonazo, milango yako inatakiwa. Ndio maana natakwambia hivi, duniani hauji kutafuta, duniani unakuja kufanyia kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekutuma ndiye anayekupa na hiyo nini? Milango. Sikiliza hii kitu kitakusaidia. Biblia inasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Tuko sawa? Kuwa nuru maana yake nini? Maana yake ukitokea mahali penye giza, mwanga ufanye nini? Upatikane. Milango yako ikifungwa, unatokea kwenye giza na giza linaendelea. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Unaelewa maana ya kuwa chumvi? Chumvi kazi yake ni kuleta ladha. Jaribisha kula chakula ambacho hakina chumvi. Haijalishi kina mafuta kiasi gani, kina vitunguu, kina nyanya, usiweke chumvi, unakuwa kama unakula matakataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chumvi kazi yake ni kuleta ladha, ili wewe uwe chumvi, ulete ladha kwenye maisha ya watu, ulete ladha kwenye maeneo ambayo watu wamekata tamaa. Kuwa ladha maana yake unafika mahali watu wamevunjika moyo, hawajui watavaa nini, hawajui watakula nini. Wewe unatakiwa ulete majibu, ulete matokeo. Ndio maana ya kuwa nini? Chumvi. Bwana asifiwe. Yanawezekanaje hayo kama milango yako itakuwa imefanya nini? Imefungwa. Kwa hiyo utaelewa upinzani namba moja tulionao Katika ulimwengu wa roho, kitu ibilisi atakachoshindana nacho mchana na usiku ni kuhakikisha milango yako inafanya nini? Inafungwa. Kila mahali wewe sio matokeo, kila mahali wewe sio majibu. Au Mungu amekupa wajibu unaohitaji milango 7, lakini unakuta milango yote 6 imefanya nini? Imefungwa. Mlango unaofanya kazi ni mmoja. Sasa kwa sababu kamlango ni yako ako, watoto wanataka,